Neema ya kustahimilisha. Hii neema inakusaidia kustahimili majaribu, kustahimili udhaifu, kustahimili mateso, kustahimili changamoto ngumu. Inaitwa neema ya kustahimilisha, sustaining grace. Kazi ya neema, kitu inafanya, inakusaidia kustahimili. Kuna majaribu mengine hayaishi ndani ya siku moja, lakini Mungu anakupa neema kustahimili mpaka unatoka. Kuna changamoto nyingine zipo, lakini Bwana atakupa neema ya kustahimili. Inaitwa neema ya kustahimilisha au neema ya kufanya ustahimili, sustaining grace. Nisomea Wakorintho wa pili 12:9.
Wakorintho wa pili 12:9.
Ndiyo, neema ya kustahimilisha kwenye majaribu.
Tasoma kwa msaada wa Kristo.
Okay, Biblia inasema
Neno la Mungu linasema hivi: naye akaniambia,
naye nianzia juu kidogo.
amen, kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu.
Anzia juu kidogo.
Amen. 7.
7.
Na makusudi nisipate kujivuna,
Wakorintho wa pili 12:7. Kwa makusudi sipate kujivuna
Nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo nilipewa mwiba katika mwili wangu,
kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo niliyokuwa nao. Paulo anasema nilipewa mwiba kwenye mwili wangu.
mjumbe wa shetani,
Huyu alikuwa ni mjumbe wa shetani,
ili anipige,
ili huyo mjumbe anipige
nisije nikajivuna kupita kiasi.
nisije nikajivuna kupita kiasi.
Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu
Kwa ajili ya kitu hicho nikamwambia Bwana mara tatu,
kwamba kinitoke.
ondoa, toa huu mwiba kwenye maisha yangu.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha,
Bwana akasemaje? Neema yangu inafanyaje?
ya kutosha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Paulo anasema kwa sababu ya wingi wa mafunuo nalipewa mjumbe katika mwili wangu, mwiba, mjumbe wa shetani ili anipige. Anasema nalimsihi Bwana mara tatu atoe mwiba. Paulo alikuwa na mwiba kwenye maisha yake. Unajua kutembea na mwiba? Kuvaa kiatu afu kiatu kana mwiba ikachoma na mwiba ukapita. Kilo kanyaga mwiba unaumiza. Kwa Paulo maisha yake yalikuwa ni haya. Ana mwiba. Aikanyaga zaidi unaumiza. Anasema kwa sababu ya ule mwiba nilimsihi Mungu aniondolee ule mwiba. Na huyu mwiba alikuwa ni mjumbe wa shetani ili ampige Paulo. Anasema kwa maisha yake akikanyaga zaidi mwiba una sema nalimsihi Bwana aniondolee mwiba. Maandiko anasema mara ya kwanza Mungu hakujibu chochote. Na mimi natumika na umia bado. Mara ya pili Mungu hakujibu chochote. Mara ya tatu Bwana hakujibu kwa kuondoa mwiba ule, autoa mwiba. Maandiko anasema Mungu alimwambia Paulo, neema yangu inakutosha. Mwiba utakaa nao. Nitakachokiongezea neema kufanya itakusaidia kuishi na huo mwiba. Bwana asifiwe. Alimwambia Paulo, utakanyaga mwiba utaumiza. Na huu mwiba sitautoa. Ila cha kusaidia nitakupa nini? Neema ya kusaidia kuishi na mwiba na bado ukanitumikia. Hii ni neema ambayo inakusaidia kupita kwenye jaribu ambalo kila mtu akipita anaanguka, wewe unapita, baada hapo unatoka ukiwa imara. Hii neema ambayo itakusaidia, utaugua ugonjwa, wengine watakufa, wewe hautakufa. Baada ya miaka 5 utasimama kushuhudia. Hii neema ambayo kila mtu atafilisika, wewe utapita the same route, lakini baada ya miaka 2 utarecover tena, utasimama. Hii neema ambayo baada ya kila mauka, kila mtu atakuwa anainama na kuinuka, kila mtu yuko hoi, lakini watasimama katikati ya majaribu na taabu. Inaitwa ni neema ya kustahimilisha. Paulo akaambiwa neema yangu inakutosha. Sema amina. Malizia hapo mbele, anasemaje?
Inasema hivi,
Ndio.
neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Basi nitajisifia udhaifu wangu.
Basi hata ukishia kwanza na udhaifu na kila kitu. Kwa kuna wakati mwingine katikati ya jaribu zito utashangaa kila mtu anasema huyu havuki, huyu havuki, huyu hatoki, lakini Bwana anaachilia neema na kuwezesha. Unastahimili nyakati ngumu, wakati kila mtu analia machozi, Shangaa umevukaje? Kazi ya neema itakustahimilisha, utavuka. Sema amina kama unaamini. Kila mmoja naona kama anaangamia anaishia hapo. We hautaishia hapo. Kazi ya neema itakupa kustahimili. Utastahimili, utavuka ng'ambo. Hata kama ni jangwa utalivuka hilo jangwa. Hata kama ni nyika utavuka hizo nyika. Hata kama ni milima utapanda, utashuka upande wa pili. Hata kama ni mito utavuka salama. Kazi ya neema itakustahimilisha. Katikati ya majonzi utapata kustahimili, hautakufuru. Katikati ya misiba, katikati ya udhaifu na magonjwa, utashangaa bado una stamina kusonga mbele. Bado unasema Bwana ni Bwana. Bado unasema nitashinda na zaidi ya kushinda. Hata kama umeinama bado utashangaa unatembea bado. Haleluya. Haleluya. Haujaelewa tunakwambia kuna wakati mwingine ukishaelewa Mungu anafanya kazi ni muhimu sana. Ukiwa umekujua dealings za Mungu, Mungu anafanya kazi. Hivi unaelewa kuna wakati Mungu anakupitia kwenye jaribu, mwenyewe Mungu atakuacha hapo kwa muda. Na baadaye Mungu atataka kufundishe. Ukitoka kwenye hilo darasa utatoka umesogea mbele. Na watu wengi wamefeli madarasa ya kiroho. Na kuna madarasa mengine atakuachia alama kama kumbukumbu. Kuna madarasa mengine utayakaa, ukimaliza madarasa hayo utabaki na alama kama kumbukumbu ya maisha. Yakiri neema ya Mungu ilinivusha hapa. Ya kwamba kama sio Mungu aliyekuwa pamoja nami, Israeli naseme sasa, kama sio Bwana aliyenisaidia nisingelivuka hapa. Kuna mtu hajaelewa kitu namwambia. Hivi unajua Yakobo maandiko yanasema Yakobo alipambana na malaika usiku kucha. Anamwambia Bwana lazima unibariki. Usiponibariki mimi sikuachi. Kaambia niache. Sikuachi. Niache baba, anamwambia mimi sikuachi. Niache, anasema mimi sikuachi kabisa. Sikuachi. Nataka unibariki. Akamuuliza unaitwa nani? Anamwambia sikwambii. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Yakobo. Kwa hiyo kabla ya kumwambia jina, Biblia inasema yule malaika akatia mkono kwenye uvungu mguu, akamtegua kwanza. Kwa Yakobo kwanza akateguka mguu. Lakini bado hajaacha. Hapa mzee anaitwa akamwambia naitwa Yakobo. Akamwambia tokea leo hautakuwa Yakobo, utakuwa ni Israeli. Kwa maana umeshindana na Mungu na watu nao wameshinda. Ngoja nikwambie, Yakobo anatoka pale amebadilika tayari. Baraka anayo ni Israeli tayari. Sio Yakobo mlaghai, lakini Yakobo anachechemea. Kwa aliyekutana na Yakobo baada ya kuachana na malaika, anamwambia unajua mimi nimebarikiwa tayari. Mimi sio Yakobo tena, ni Israeli. Mimi nimebarikiwa, lakini Yakobo anachechemea. Wewe unabarikiwaje umechechemea, umevunjika na mguu? Bwana asifiwe. Unajua Yakobo anachechemea hivi, mimi nimebarikiwa Bwana. Mimi si Yakobo tena, mimi ni Israeli Bwana. Wewe umebarikiwa na wewe unachechemea kumetokea hapo. Wamenitegua mguu lakini wamenibariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wamenitegua mguu lakini baraka ninayo. Kuna baraka nyingine kwenye maisha zitakuacha umeteguka. Kama alama ya kwamba hata sasa Bwana amenisaidia. Haleluya. Kwa Paulo anasema nalimsihi Bwana kwa ajili ya hiyo mara tatu ili Bwana nisaidie, lakini Bwana akaniambia neema yangu inakutosha, neema yangu inakutosha, maana udhaifu wangu hutimilika pale penye, maana nguvu zangu zinaonekana pale penye udhaifu. Bwana akamwambia neema yangu inakutosha. My grace is sufficient. Kuna wakati mwingine unapitia mambo mazito na magumu, Bwana anaachilia neema. Unashangaa karibu aliishi, lakini iko neema ya kusaidia, hautakufa. Bado unasema baada ya miaka 3 natoka ukiwa unang'aa kama dhahabu kabisa. Sema amina. Jaribu ambalo halikuili na kuimarisha na limebeba utukufu ndani yake. Sema amina kama unaelewa. Haleluya.
Amejibu maombi. Hey. Ah. Jamani Yesu. One more. Oh, amejibu maombi. Amejibu kwa.